Crazy Rocket now available on PMBet.
Walikuwa wanacheza, eh? Sasa Christina Mwagala baada ya ule mchezo amesema ya kwamba kama tungecheza na Simba tarehe 28, hapa tunamzungumza msemaji wa Tabora United, anasema wasingetufunga, badala yake sisi ndio tungewafunga hizo tatu. Wana bahati sana, lakini nataka niwahakikishie hii ndio mechi yetu ya mwisho sisi kufungwa tena na Simba.
Ajiheshimu.
Ajiheshimu,
Afikie muda aheshimu mpira wa miguu.
auheshimu mpira wa miguu. Hapa ameuvunjia heshima.
Wamefungwa kutokana na quality, wamefungwa kutokana na madhaifu yao. Tarehe 28 na tarehe ngapi wangefungwa hivyo hivyo.
Ndo nilitaka niulize tu kwa nini tarehe 28? Yaani maanisha nini nilivyosema tungecheza na tarehe 28?
Yaani kwa jinsi ambavyo walicheza ile mechi Tabora, hata wakisema leo hii warudie asubuhi wanafungwa tena, warudie kesho kutwa asubuhi wanafungwa tena, wiki ijayo watafungwa tena, kama watacheza kama walivyocheza ile mechi. It does, yani tarehe huwa effect kitu chochote, ni maandalizi yako. Kama ni maandalizi sahihi utaibuka na alama.
Ilikuwa ni michezo ya kipolo.
Yani ni kitu yani
Kitu?
wewe si dadako. Wewe si dadako.
Unaanza kuingiza undugu tena.
Wewe si dadake.
Kwenye mpira ndugu unaingia wapi?
Wewe si dadako.
Ndo hapo sasa.
Yani mwambie tu akubali wamefungwa kutokana na quality.
Lakini kwenye yote ambayo aliyazungumza, point pekee ambayo nadhani angekuja nayo zaidi kuanzia kabla ya mechi na baada ya mechi ni kwamba fitness level ya wachezaji wa Tabora na fitness level ya wachezaji wa Simba zilikuwa ni mbingu na ardhi. Kwa nini?
Jukumu la nani kuhakikisha hizo fitness ziko poa?
Sasa hapo lazima mdai mwalimu, kwa sababu mpaka siku ambayo Christina anakuja hapa PMTV kwenye studio, nadhani ilikuwa ni siku ya Alhamis, mwalimu bado alikuwa yuko mjini Dar es Salaam.
Kwa nini?
Sijajua sababu gani ambazo zilimfanya awepo kule, lakini tukumbuke kuna wachezaji pia wengi ambao walipewa mapumziko hapa mwezi wa kwanza.
Ambaye ana authorize mapumziko ni nani?
Mwalimu,
Ni mwalimu pamoja na uongozi. Ina maana wanakaa chini wanafikiana kwamba kwa kipindi hichi tuwape mapumziko haya na haya, kwa uongozi wenyewe unaenda kwenda kubariki. Lakini naweza nikamuelewa. Ukiachana hata kama Tabora angekuwa anafanya mazoezi kila siku.
unamuelewa kwenye lipi?
Yaani tarehe 28 unamuelewa?
No, sio kwenye tarehe 28.
Yani
Yaani kwenye mazungumzo yake huku chini pia alizungumzia issue ya kwamba Simba walikuwa bora kwa sababu walikuwa na match fitness. Hapa mwezi wa kwanza.
Sasa nyie kwa nini hamna match fitness?
alafu unajua tunazungumza timu ambayo yani ni timu zote actually, tena isipokuwa walioenda kukutana nao ndo wametoka kutumika huko kwenye kimataifa,
Yaani swali la msingi,
No, wale wanakuwa wako bora
lakini wao walikuwa wamepumzika.
kwa nini hawana match fitness?
kuliko nyie ambao hamchezi.
Kwa nini hamchezi?
Mechi za kiurafiki haziwezi zikakupa nani ushindani sahihi.
Juma, Singida anafanyaje?
Umeelewa?
Singida kwenye hichi kipindi cha break, Singida amefanya ehe.
Alikuwa na pre-season.
Kwa nini nyie msifanye hivyo?
Intensity ya pre-season ya Singida huwezi ukaicompare na jinsi ambayo utakao kukutana na Simba.
Juma, umefanya recruitment zaidi ya wachezaji watano kwenye kikosi chako, unategemea mechi yako ya kwanza ya kujipima ikawe kwenye mechi dhidi ya Simba, na unaenda kuchezesha pacha ya viungo ambao mmoja ni mgeni mmoja ni mwenyeji, na hata kipindi cha pili umekuja tena kuongeza mgeni mwingine. Unategemea timu iwe na chemistry.
Mimi naamini
Chemistry inaanza kutengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi. From there utapata mechi za kirafiki ambazo Tabora hajazipata.
wamezipata mpaka siku 5 kabla hapo waliposti, walicheza mechi moja walishinda goli 3.
Walicheza na nani?
Sikumbuki walicheza na nani, lakini ni madaraja haya katikati. Mimi naamini kitu ambacho Tabora kimewafelisha ni mambo matatu. Kwanza, mwalimu kuchelewa kuingia kambini. Umeelewa? Na sijui nani ambaye alikuwa anawasimamia wachezaji.
Juma, let's say benchi la ufundi lina watu wangapi?
Ni zaidi ya watu 10.
Asipokuwepo mwalimu mkuu, ina maana timu yote inatakiwa, yani wote wanakuwa wametawanyika.
Kwa sababu unajua mimi naamini mwalimu yani kwa dunia ya leo mwalimu ana means nyingi sana za kufundisha.
Kwanza anayesimamia mazoezi kwenye timu na anayesimamia drills kwenye training ground ni kocha mkuu.
Kitu kingine pia, kwa nini mwalimu hakuwepo? Yaani hapo ndo tuanzie hapo.
Juma, yani anayesimamia drills kwenye uwanja wa mazoezi ni kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Sasa kama kocha mkuu hayupo, kocha msaidizi ina maana alikuwa afanye jukumu lake.
Mwalimu mkuu alikuwa wapi?
Kwa ajili ya nini?
Umeelewa?
Kwa ajili ya nini?
Yaani wewe ulikuwa unataka mwalimu mkuu wa nini?
Kwa sababu kama paka Alhamisi alikuwepo hapa, ina maana mwalimu kaondoka Ijumaa.
Kwa ajili ya
Ngoja tufanye hivi Juma, dunia ya leo mimi nipo Dar, nakwambia wewe kocha wangu msaidizi, nakwambia nipe ripoti ya kile ambacho kimeendelea kwenye uwanja wako wa mazoezi, kwa sababu wewe ndio unasimamia.
Umeelewa?
Ukinipa ripoti mimi naweza nikaijudge pia.
Kwa sababu
Ni ngumu sana.
Ugumu uko wapi?
Kwani kipindi ambacho Simba tulichokuwa tunalalamikia,
Let's ngoja tufanye hivi. Juma, bosi Mesha asipokuwepo ofisini na maana kazi haziendi.
Kazi haziendi.
Wote tunasema basi tumsubirie mpaka arudi ndio tufanye kazi.
kuna tofauti ambao utakuwepo pale.
Utofauti yes ndo yupo juu.
Ni kama hichi ambacho tulichokuwa tunakilalamikia baada ya Robertinho kuimiss pre-season na timu ilikuwa iko chini ya nani? Ya Matola. Falsafa ya Matola na falsafa ya Robertinho ni vitu viwili tofauti.
Matola aende kuingiza falsafa yake, kumbuka anapoenda kusimama pale.
Yaani kocha msaidizi au ingizi falsafa yako kwenye timu, wewe unatakiwa kumback mwalimu mkuu.
Aendi kuingiza falsafa yake. Yeye anaenda kusimamia ambacho mwalimu mkuu amekisema.
Bado pia it makes sense. Yaani mimi nalia na kitu kimoja tu. Kocha alikuwa na majukumu gani hapa mjini?
Juma,
Sasa
Umeelewa?
kocha mpaka ameruhusiwa na uongozi kuja hapa, wao wanajua alikuwa anakifanya nini, na wao walikuwa wanajua timu itasimamiwa na nani.
inaonekana ilikuwa ina ulazima wa yeye kuwepo.
Yaani wewe mpaka ofisi nakwambia tumekupa ruhusa, nenda likizo. Jamaa tunajua kuna mtu atakava yaani nimeassume tu
Na pengine hasa hakuwa likizo.
Au tuseme mwalimu ni mkubwa kuliko klabu.
wewe umepewa likizo.
Sasa hayo unasema wewe.
Yanawezekana pia.
Hayo unasema wewe.
Inawezekana. Kwani wachezaji wangapi wa mikoani tunaona hapa mjini?
Yaani kwa nini uitafsiri hivyo?
Ndo nakosa sababu, kwa sababu kuna mtu kaniambia kwamba kocha wa Tabora yani haipiti wiki lazima awepo hapa mjini.
Ubaya uko wapi?
Anakatazwa.
Ubaya uko wapi?
Majukumu yake yako Tabora, yapo mkoani.
Christina mbona yupo huku muda wote?
Huyo ni afisa habari.
Juma, hivi wewe unahisi siku 7 za wiki mwalimu yani wana train tu, yani hizi siku zote wana train
Yaani ni siku zote wapo mazoezini tu.
Mapumziko inawezekana ikawa ni siku moja.
kwamba masaa yote.
Na sasa hivi tupo kwenye ligi ya mchaka mchaka.
Asa mwalimu anahitaji, kwani mwalimu anaangalia nini?
Ngoja akija da hapa anakaa wiki ngapi?
Inawezekana siku mbili, tatu.
Asa siku mbili tu sasa jamani.
2, 3, wewe 3 ushawahi kumuona amekaa siku 3.
Eti jamani.
Ngoja tufanye research tuje.
Sio research, Tabora wamefungwa kutokana na wao kutokuwa bora. Hiyo tarehe 28 sijui mwalimu kuwapo hivi mpaka mnamruhusu mwalimu, ina maana nyie tayari mlikuwa mna uhakika mnaweza mkajisimamia. Kwa hiyo jukumu ni la wao viongozi, wao wachezaji na benchi lao lote la ufundi wamefungwa as a collective.
Kingine walifanya hamasa kubwa lakini wakasahau ndani ya pitch. Hamasa walifanya kubwa sababu hata ukiangalia na uwanja namna ambavyo mashabiki walivyoitikia, unaona kwamba kuna kazi kubwa ambayo Christina alikuwa ameifanya.
Yaani
Nadhani mtu wa kwanza kumlaumu pengine ni mwalimu tu, selection ya kikosi ambacho alichokifanya, lakini pia na wachezaji kuto kujitoa kwa asilimia kubwa. Yasin Mustafa alikuwepo hakuwepo jana.
aliingia kipindi cha pili dakika 70 na ngapi.
Aliingia kipindi cha pili. Kwa ukiangalia kwamba alikuwa na wachezaji bora ambao mimi naamini kama mwalimu angewaamini kuanzia kipindi cha kwanza tusingeona
Yaani mkicheza vile duru la pili itakuwa gumu sana. Yaani mkicheza vile
si mnakuja mjini hapa taenga kesho kutwa.
yaani hawa yameingiaje? Mimi naongelea timu ilivyocheza jana, sitaongelea mechi ya Tabora.
Sawa.
Yaani kama itacheza vile wakati mgumu.
Wanakuja lini kwani wakina Ray?
Leo nahisi inawezekana wakaingia.
Oh.
Sababu kesho watakuwa kwenye place, kesho kutwa wako uwanjani.
Kwa hapo tunashindana ujinga.
Sio ujinga kwa sababu haiwezekani.
Yaani kwa vile Tabora kafanya vitu vya ovyo na mimi inabidi nifanye vitu vya ovyo pia tufanane.
Kwa hiyo kujustify.
Kwa sababu umezungumzia issue ya kwamba mwalimu alianza na wachezaji wengi ambao ni wageni, si ndio?
Nimekwambia partnership.
Huku nako tukumbuke kuna wachezaji 20 ambao ni wageni.
We Juma, point yangu hujaielewa. Umeingiza wachezaji wewe umemwona kocha wa Ken Gold yupo mjini huko.
Yuko?
Umemwona yuko mjini huko. Timu iko kule.
Yupo Mbeya.
Kwa sababu anajua mimi nimeinject zaidi ya wachezaji 15 na itakiwa muda mwingi ni spend nao kwenye training pitch.
Yeah.
Lakini nyie pamoja na uongozi wenu mmeingiza wachezaji zaidi ya 5, lakini mkasema kocha mkuu nenda Dar atasimamia kocha msaidizi.
Sasa uone kama mimi nalalamikia kama hili ni tatizo.
Sio tatizo kwa sababu uongozi umeauthorize. Kwa sababu hii lazima ucalculate risk kwamba okay, sisi huyu mpinzani tunaenda kukutana naye ni aina gani? Ni Simba. Simba kocha anatakiwa kuwa Dar. Uongozi ukasema ndio kocha anatakiwa kuwa Dar, wakampa ruhusa. Wachezaji wameinject, una wachezaji ambao wana quality wanafanana na Simba, wakaona wao wanafanana, ndio we kocha ondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tabora wamejipiga wao wenyewe risasi mguuni kuanzia maandalizi ya hii mechi, kuanzia jinsi ambavyo walikuwa wanajaribu kuinteract hao wachezaji wapya ambao wao wamewatem kwamba ni watu ambao wanatakiwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza direct.
Sema Tabora kuna kitu ambacho wanatakiwa kujifunza. Kwanza, makosa pia yalianzia hata kwenye upande wa press. Unajua Makambo ana kadi 3.
Hatakiwi kucheza kwenye mechi dhidi ya Simba. Huyu unamleta kuja kuongea kama nani?
Sasa si jamani.